Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Dr. Maryam Badawy, specialist wa upasuaji na sana sana nahusika na magonjwa ya matiti. Leo twaendelea katika halaka zetu kuzungumzia magonjwa tofauti tofauti ya matiti. Mada yetu ya leo tutazungumzia infection ya matiti. Karibuni katika kipindi chetu Ijue Afya Yako. Infection za matiti sana sana zapatikana kwa wanawake wanaonyonyesha mtoto, na sana ni wale ambao ni mwanamke aanza kuzaa, yani hii ni mimba yake ya kwanza, hii ni mara ya kwanza yake kuzaa, ikawa akapata hiyo experience ya kunyonyesha mtoto. Sababu gani ikawa ya affect hawa wanawake wa kuzaa mara ya kwanza? Ni kwa sababu ile akipata mimba ya pili na ya tatu huwa ashajua namna ya kumnyonyesha mtoto, ashajua zile hatari ya kutomnyonyesha na ya kuwata yale maziwa yakakaa ndani ya matiti. Basi huwa ashapata manake ile khibra, experience ya kuwa namna ya kumnyonyesha mtoto. Lakini yule mama mara ya kwanza huwa hajui, kuna mambo mingi huwa hajui, basi kila kitu huwa ni kitu kipya kwake, basi ndio sana sana wapata hizi infection. Na hii ni infection, sababu yake ya kwanza ni kwa sababu kama yule mwanamke hamnyonyeshi mtoto, yani yale maziwa yakawa ni mingi na yakabakia ndani ya matiti, na ikikaa sana ndio kisha yapata infection. Yapata infection vipi? Kama twajua infection ni yasababishwa na bakteria. Hao bakteria wafika vipi ndani ya maziwa? Ni pale yule mtoto akinyonya. Sasa yule mtoto akiwa yuanyonya, kuna kwenye nipple ya yule mama kidogo huwa kuna cuts, yani kama amekatika kidogo kidogo, basi wale bakteria ndio wapata kuingia kwa hiyo nafasi, ndio waingia, na ile matiti ikiwa imejaa maziwa, basi ndio infection yapatikana. Na namna inavyoanza, kwanza yaanza na maumivu mingi, na huwa ile matiti imefura, na maumivu kama nilivyosema ni mingi sana, ama yaweza ikawa kwa upande mmoja tu wa lile lile wa ile ile matiti, upande mmoja tu ndio ikawa iko na hayo maumivu. Kisha ile ngozi kwa juu, mtu ukiangalia utaona imebadilika, imekuwa nyekundu. Zote hizo ni alama za kuwa mtu amepata infection ya hii ni matiti. Baada ya hapo, pengine wengine huenda wakapata paka homa, temperature yao ikapanda, moyo wao ukaenda mbio sana, ile infection kila ikiendelea kama hawaitadaraki kwa pale moja kwa moja. Sasa hiyo ni ya kwanza, aina ya kwanza ambayo yaitwa ni mastitis. Mastitis ni infection peke yake ya matiti. Sasa ikiwatwa ikiendelea, basi itafanya kitu yaitwa abscess, nao ni jipu. Sasa pale mahali palipopata infection kwanza kuwa na usaha kwa ndani, ndio ikafanya jipu. Hilo jipu likiatwa kuendelea, yaweza ika affect titi lote, ama yaweza ikatoboa kwenye ngozi na ikatoka ile usaha. Twampima vipi mwanamke kama huyu? Akija, kuna testi ya damu watu wafanya, na pia twamtuma picha kama kawaida. Kitu chochote cha matiti twapima kwanza kwa mkono, kisha twamtuma picha. Mwanamke kama huyu huwa twamtuma ultrasound scan, yani ile scan kutuambia kama tayari kushaanza kuwa na usaha ndani ama hakuna, ili tujue tutaitibu kivipi. Manake kama kuna usaha, ule usaha lazima utolewe. Sasa baada ya kupima ndio tuanza matibabu. Kama ni ile infection piki yake, ile ambayo yaitwa mastitis, basi twampatia antibiotic. Wengine huwa wahitaji kupatiwa antibiotic tembe peke yake wakala, ama wakapawa kwa ndia ya mshipa ambayo yaitwa IV. Pamoja na kupeana antibiotics, pia twawapa dawa za maumivu na za kuteremsha homa, Na zote hizo watu hakikisha ziwe ni dawa ambazo aweza kula huku akiendelea kunyonyesha mtoto. Na muhimu katika matibabu ya mastitis ni kuwa yale maziwa lazima sasa yatoke. Kama mtoto hatonyonya, basi ni lazima akamue yule mama yale maziwa yatoke. Kama atatumia mkono aikamue yatoke, ama atatumia pump ayavute, muhimu yale maziwa yatoke. Manake kila yakikaa yasipotoka, basi ile infection itaendelea, hata tukampa antibiotic ngapi haitoondoka. Sasa tuseme kama ile infection imekaa mpaka ikaendelea ikawafanya jipu, sasa ile jipu lazima likamuliwe. Namna tunavokamua kuna aina mbili, yategemea size ya lile jipu ni size gani. Kama ni size ndogo, basi huwa twatia sindano, twadunga na sindano, twaivuta ile usaha huku tukimpa yule mama antibiotic. Lakini kama paka ngozi imekuwa affected, kama imepata athari ya lile jipu, basi huwa lazima tumpeleke theater kukata, kutoa ule usaha. Na tukikata, tukitoa ule usaha, huwa ni lazima tusafishe vizuri pale ndani na hatushoni. Manake mali jipu lolote likikatwa halifai kushonwa. Manake ukishona ule usaha utarudi tena na utabaki hivyo hivyo ndani na itabidi turudi tena theater. Kwa hivyo tukikata lile jipu, tukikamua ule usaha, huwa twaiwata wazi, twaifunga tu na tuseme kama bendeji. Kila siku huwa yuenda kusafishwa kile kidonda mpaka chenyewe kitafunga wenyewe. Huwa hatufungi kabisa sisi. Sasa kuna wanawake wengine wapata infection lakini huwa hawanyonyeshi. Pengine hana mtoto ama yani huwa yeye si ati aanza kuzaa na yuanyonyesha mtoto ndio akapata infection. Hiyo huwa si common sana, lakini yatokea kwa wasichana wadogo na wamama pia ambao ni watu wazima. Sababu yake huwa pengine yule mwanamke alijikuna. Sana sana huwa ni mtu amejikuna paka akajikata kidogo, yeye hata hajataamali kama amejikata. Sasa pale alipojikata ndio wale bakteria wapata kuingia wakafanya infection. Na hawa huwa si sana kupata ile infection ikafika paka ikawa jipu. Sana sana ya watu ile mastitis, na ndio twaitibu na antibiotic, na taban hii ni haina mambo ya kukamua maziwa. Na jambo muhimu katika mada hii ni kuwa yule mwanamke akipata infection yoyote, hata kama twajua yuonyonyesha ama kama hanyonyeshi, pale wakati akija kwetu, ile picha tukimtuma, lengo letu huwa ni kujua kama kuna usaha kama nilivyosema, na pia kujua kama kuna tezi yoyote pale mahali. Manake hii ni kensa ya matiti, yaweza ikaja kama infection hata kama mwanamke yuanyonyesha. Wako wanawake ambao pengine wana mimba ama wanyonyesha pia wakapata kensa ya matiti. Kwa hivyo ndio muhimu kwetu sisi, yule mwanamke akija tumtume picha, tuangalie kama kuna tezi yoyote, na pale wakati tukimfanyia operation kutoa usaha, huwa tutachukua pia kinyama kidogo kuipeleka lab kuipima kuhakikisha kuwa hakuna kansa. Asanteni kwa kunisikiza, na kama mna maswali yoyote yaandikeni katika comment section, alafu tutawajibu katika mitandao ya kijamii ya Al Ihsaan TV.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.